السلام عليكم. Yes, it's sure. Tomorrow we have a match, big match against Wydad Casablanca. This match, it's very important for us. This match is decisive for us, as for Wydad. We have to be strong. We have to be concentrate in the match. I hope the stakes don't kill the match, the game. But I have confidence of my player to make lot of effort, to be patient for winning the match for our fans.
Questions to Coach Benchikha? Their confidence to win the match. Yes.
Coach, you met Wydad in several occasions during your career as a coach. What do you think tomorrow's game will be different? What do you think will be different in tomorrow's game?
Wydad is a big team. We will play against them. We play at Marrakesh against them. We make good, good, good match. We can win in Marrakesh, but today is another match. They have a new coach. I know him. It's my friend. He is very, very big coach. What else? We are confident for our capacities to play the game. We miss two players in middle field. It's not easy, but all players are ready to play a good game for our fans. Thank you.
Another question, Sabah.
Coach, my name is Msabaha from Wasafi Media. I want to understand what do you expect from the fans? It's your first game in a home ground for the Champions League. What do you expect from the fans?
What? I don't.
What do you expect from the fans tomorrow? The first match in front of home fans in the CAF Champions League.
What?
What do you expect from the fans?
It's okay.
J'ai pas compris.
No, ce qu'il dit, ça va être votre première fois de jouer ici.
Ici, oui.
Qu'est-ce que vous pensez des fanatiques, hein?
D'accord. Ben, je peux? Eh ben, nous avons des fans, nous avons des gens derrière nous. On va leur faire plaisir. On va essayer d'être à la hauteur de l'événement. On va se battre pour ça. On n'est pas en vacances. Nous sommes ici pour se battre, pour mettre nos fans dans de bonnes dispositions, pour satisfaire les fans de Simba. It's our job de faire ça. Voilà, on va se battre pour ça. On va pas se laisser faire jusqu'au dernière goutte de sueur.
Okay, anasema kazi yao ni moja, tumeuliza tunategemea nini kutoka kwa sorry. Anachosema ni kwamba kubwa wanategemea kwanza wanategemea support kutoka kwa wapenzi wa Simba, na wanasema nyuma yao kuna watu ambao wanasapoti hiyo game, kwa maana ya kwamba wako pamoja na training yake anayotoa na Na mafunzo yake. Kwa hiyo kikubwa sana wanategemea wao kubwa ni kufurahisha wapenzi wa Simba, wafurahi, ndio lengo analokusudia. Kwa hiyo Simba wategemee kufurahishwa kutokana na mchezo ambao wanaenda kucheza.
One last question to the coach. I need the new face. Yes.
Naitwa Abdul Mohamed kutokea ZBC Zanzibar. Swali langu ni kwa mwalimu hapo ameongelea kuwa anamfahamu mwalimu wa Wydad, ni rafiki yake. Je, hii itakuwa rahisi kwake yeye kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho kwa sababu anajua mbinu zake na tactics zake ambazo anazitumia mwalimu wa Wydad?
Vous avez dit que vous connaissez l'entraîneur de Wydad, qui est votre ami. Est-ce que ça vous aidera de devenir le champion de le match de demain?
Comment?
Oh, vous allez gagner le match parce que bon, l'entraîneur est quelqu'un que vous connaissez.
Le coach, je le connais, il me connaît. Lui, il veut gagner, moi, je veux gagner. Il a une équipe, moi, j'ai une équipe. Ça veut pas dire que parce que je le connais que je vais gagner ou il me connaît qu'il va gagner. C'est pas ça. Moi, j'ai parlé du coach parce que je le connais. Il a beaucoup d'expérience en Afrique, comme moi. Et chacun défend les intérêts de son équipe. Moi, demain, c'est Simba. Point à la ligne. Demain, c'est notre match. On doit le gagner. On va le gagner. On va essayer de jouer à notre football. On va essayer de faire le maximum pour être à la hauteur de l'événement.
Anasema ametaja swala la kuwa anamfahamu kocha kwa sababu ya kueleza tu kwamba yeye anamfahamu na wanafahamiana na anajua ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa, lakini anasema yeye ana timu yake na mimi nina timu yangu. Kwa hiyo haimaanishi kwamba yeye atakapofika kesho hiyo itakuwa ni rahisi kwake kushinda au mwenzake kuweza kumshinda yeye. Cha msingi ni kwamba kila mmoja anaenda pale akiwa na mbinu zake kwa lengo kubwa la kutaka kushinda. Kwa hiyo swala la kufahamiana iliko pembeni. Cha msingi anasema full stop anaweka ni kwamba kinachotakiwa kesho ni pointi 3, ushindi kwa Simba.